Mwanangu, unamwonaje yule mke wa kaka yako? Maana toka aolewe huu ni mwaka wa 3, hakuna uzazi, hakuna mimba iliyoharibika dada, hakuna mimba tena iliyotolewa kimiujiza wachawi, tukahangaika tukaenda kikiri kikiri kwa waganga tukamfunge mimba. Yule mwanamke vipi?
Yaani mwenyewe hata simuelewi pale alipo. Yeye kazi yake tu kula, kutoka hapo ende chooni akanye, ndo alichokiwaza hicho. Ila kutuzalia sisi niitwe shangazi.
Nikajua hilo naliona peke yangu, kumbe nao umeliona mwanangu. Hivi yule kaka yako, yule mwanamke sijui kapewa bure, sijui nani alotalo mshawishi au alomuonyesha. Hasa pale kilichomvutia kitu gani jamani? Kashinda kumchukua hata shoga yako Mwajuma.
Hata mwenyewe hapo ndo unaposhangaa. Akati Mwajuma mtoto mzuri kanyooka kuliko kumchukua yule alokauka mti mkavu.
Mwajuma kwanza kwenye vigoma unamuonaje vile anavyocheza? Kwenye miziki anafunga mtaa, mtoto anatikisa nyonga nyonga inatingisika. Anapiga misamba mama Shei kasome. Kashinda kumchukua yule, kaenda kumchukua mtu mkavu asikuwa na uzazi. Na yule naisi katoa mimba ya Abdalla, katoa ya Juma, ya nani, ya nani, na ndio maana hawezi kuzaa. Yule kakomaana vingi yule.
Hata mwenyewe unashangaa kuliko kumchukua yule kiuno chake akiendi. Kazi kumka. Sijui ukoje yani wewe kaka, yani ananiuzi. He.
Sasa nikwambie mwanangu, nataka nifanye shengesha moja, funga mtaa, funga kazi. Mimi ndio mama wa yule mtoto. Nimelinda kitovu siku 7, afu mtoto asizae, sitaki aibu hiyo. Yaani nakumbuka yule mtoto nilivyomzaa 40 yake, nimemuita shehe, nimemtoa mbali. Sijachukua mashia hapa mtaani yenye janaba. Shehe aje ametoka kwa mwanamke afu anakuja hapa akamsomea mtoto akaharibikiwa. Nimetoa shehe mbali huko, nauli nimegharamikia. Alafu shehe kaja hapa akamsomea mtoto, nimemsubiri siku 7, kitovu kimedondoka vizuri. Mtoto ana mwanamke asozaa. Hilo siwezi kuliafiki. Sasa nataka nifanye shengesha mamako, nitikise mji, nitikise jiji mama.
Mama la mama.
Mtaa wote nataka utulie siku hiyo ninavyosimama Mama Samaira, mama nilozaa mtoto Mwarabu mwenye rangi moja mjini, ana sugu hana harahara. Nataka nifunge mtaa pale kwa kaka yako, nimwamshie shengesha yule mwanamke hapatokalika. Ila kabla sijaingia kubwa la maadui, nataka nikuagize wewe mwanangu.
Uchawa na uweza mwanao. Niko lele lele. Ukinituma jambo sikuwahi kukuangusha. Linanyoka kama lilivyo.
Mimi nakuaminia. Nilikuzaa mtoto amekamilika, sikukuzaa njiti. Miezi ilitimia, haikuzidi haikupungua, alafu mimba yako sikuchukulia baa. Kwa mwanangu wewe, naomba uende. Utakapofika pale kampe ujumbe kwanza kidogo ile wifi yako. Nataka ukafungue njia shawa, ukatoe ujumbe. Nataka kakako ajitie kuingilia ili tifu. Mtoto nilomzaa mwenyewe akamtetea yule mwanamke kitamlamba.
Yaani si anatujua ila anajifanya kujizimisha data. Sasa muache, tutamuonesha.
Naomba uende mpe ujumbe kidogo, yani chokonoa, yani fanya kama unawasha afu kama unazima. Yani usipaniki sana, sisi tunajua tunachokifanya. Nataka lete lege ile nyumba ataingia Mwajuma shoga yako. Mimi Mwajuma namkubali. Kwanza nataka hiyo siku nataka kumuingiza pale Mwajuma msamba mmoja shilingi 500. Anipigie misamba yangu 15. Nilizike aingie ndani kwa mwanangu. Sio mwanamke hata kucheza Kigoma ajui nampeleka wapi? Asa nyumbani kukiwa kuna shughuli Morogoro yule anaenda yule.
Yaani hapa jambo limefika udugu. Chawa kama chawa sina baya. Yaani ukinituma jambo linafika kama lilivyopangwa.
Wewe mke wangu, shida nini? Mbona kama unalia?
Nimechoka mume wangu na haya mateso. Yaani leo kaja dadako kanisimanga kanisimanga kuhusu mtoto. Na kaniambia hizo taarifa kapewa na mamako.
Yaani wewe mke wangu wewe. Kwa hiyo wewe kila siku tu yani nikirudi hapa nyumbani ni malalamiko kuhusu hawa watu, kuhusu mtoto, kuhusu hawa watu, kuhusu mtoto. Kwani hao ndio Mungu? Alafu kwa nini unahangaika na watu ambao yani hata wewe unavyomwona yule anajielewa, yule bado mdogo. Kwa nini unahangaika na watoto?
Yaani shida sio kwamba namuogopa mtoto. Kaagizwa na mama yako ndo shida inapoanzia.
Nisikize nikwambie kitu. Sasa hivi nitaenda huko huko nyumbani na nitaenda kuwaambia waache kukusumbua. Mimi masuala ya usumbufu siyapendi. Wewe ni mke wangu na nimekuoa mimi. Sijui umenielewa? Kwa hiyo cha kufanya Wewe tulia tuli na wala usio unawajibiza. Naona tu ndugu zangu mimi ni washari. Alafu mke wangu pia tuna miaka 3 kwenye ndoa. Miaka 3 kwenye ndoa haijatosha tu wewe kuwazoea hao watu. Haijatosha wewe kuzoea hiyo midomo yao. Eh? Wewe unataka kujua nini tena kupitia halo? Wewe sikia nikwambie kitu. Kaniandalie maji ya kuoga. Mimi nioge kwanza, sasa nipoe, acha kulia kwanza, futa machozi yako. Sawa? Kaniandalie maji ya kuoga, mimi nioge, nipoe, nipumzike kwanza, nile, niandalie na chakula nile, alafu mimi hao watu mimi nitawafuata. Wewe niachie mimi. Kesi ushaifikisha kwangu, mimi nitawarekebisha tabia. Wewe nenda kaniandalie maji.
Yaani mimi nimechoka, nimechoka, nimechoka kabisa. Utakuja kufanya maamuzi hayo, ushangae wewe na familia yako.
Mungu kanijalia mke mzuri. Watoto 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 ndo nini? Sasa hii ukiipiga kwa sababu kama tukitaka tuongee huko itakuwa haiko sawa hiyo. Sasa umesikia mdogo wangu?
Ndio.
Hiyo ukishamaliza kuisugua hivi kwa jua hapa sawa. So unaona kwa sababu hii tunakuja tutaipigia hapo.
Okay, tunaweka
Sawa? Ehe. Leo sasa piga kazi. Ukishamaliza kupiga kazi leo nakutoa out. Acha kutembea na huyo mjinga mjinga. Nakutoa out. Leo tunaenda sehemu hiyo. Kuna watoto nimesikia kuna goma jipya leo linapigwa, unasikia minya kende. Nashika mapembe. Akalipeleka kende. Akashika mapembe. Achana watoto 2000 hao wenyewe wanajiita new generation, sijui new generation, sijui kizungu hicho.
Oya.
Piga kazi, achana na huyo mtoto mvivu huyo.
Baridi mwanangu.
We blaza, hebu nisikilize kwanza, na utu uzima wako wote wewe unakaa unasikiza nyimbo kama hizo za kipumbavu.
Sasa mimi nasikiza nyimbo gani? Watoto new generation, sijui new generation, sijui wamekuja na vitu vyao. Aya.
Sasa sikiliza goma ila hapa, sisi waenzi hizo nadhani nyewe mlikuwa bado mjazaliwa nyewe.
Sawa.
Ngoja niwape ladha. Sasa nimehamia mtaa wa saba toka pale nilipokuwa nikikaa zamani. Jazaliwa nyemba la kamwishe huyo.
Wewe yaani hizo ndio nyimbo kabisa sasa za kuja nazo. Sasa hivi watoto wanakuja na mambo yao. Mdogo wangu, achana naye, tunaenda kuminya kende. Kamshika mapembe.
Oya mwanangu, hilo goma sio poa, linaonekana kali ujue.
Kende ende.
Hamna kitu.
Achana naye.
Sisi waenzi hizo ndio tulikuwa tunasikiza nyimbo zenye maadili, lakini sasa hivi mara sijui nyegezi, mara sijui nini. Sasa nyimbo gani hiyo?
Wewe sikia ngombe kitu. Sasa hivi watoto gusa, achia, twende kwao. Gusa, achia. Minya kende.
Tena
Shika mapembe. Karibu.
mgeni karibu.
Asante.
Ah, umekuja tena. Kwa hiyo hujakoma. Wewe ukija hapa uje kwa sababu ya kazi. Wewe mmemwona huyo? Huyu siku ile kaja kanitoa hapa, mimi nafikiri kule anaenda kunipa issue ya maana. Hii? Anaenda kunitongoza.
Awe. Tena zali hilo blaza, jimbo huenda likaa liko wazi, halina mgombea.
Wa. Kumbe mpumbavu, una nywele nyingi akili huna. Wewe hujui kama mimi mume wa mtu.
Kwa hiyo
Unaacha kumpepelea mdogo wako huyo apate demu, unakuja kunipepelea mimi tena kwa mimi niongeze tena majukumu.
mzee wa puchu,
Jamani, wadharau hizo wanangu.
fursa ndo hizo,
Fursa ndo hizo.
Oya.
goma ndo hilo, jimbo halina mgombea.
Oya mwanangu, tuheshimiane ujue. Hivi unanichukuliaje mwanangu? Yaani unajua unaniuzi ujue. Tangu asubuhi hujafanya kazi. Yaani wewe upo upo tu, kazi hujali, kazi kuwasema mambo ya wenzako tu. Wewe vipi mwanangu, fanya kazi.
Wewe, huyu mimi namtimua. Mimi simtaki hapo. Wewe potea. Tena hapo usije tena, toka. Huyu mshamba nini huyu? Mke wangu. Unajua hawa watu wa zamani walikuwa wanaimba sana. Sasa nyimbo za taarabu. Mzee Yusufu alivyorudi mjini sasa hivi haimbi kabisa. Zamani unasikia kama ile nitadumu naye ile. Nasikia oh, mpenzi wangu, wabaya wetu macho wameyakodoa. Oh, tuzidi kuomba Mungu, penzi letu lizidi kuendelea. So unasikia sasa kama hiyo mistari Yaani hiyo mistari hiyo kwenye hiyo nyimbo, yaani kama unasikiliza hivi, umekaa hivi na mpenzi wako kama hivi tupo wawili, mapenzi tu yani ndani. Mishenyento tu.
Unaifusi furaha?
Kufosi furaha? Kwani humu ndani hatuna furaha?
Yaani umekaa hapo unaimba unaimba mwenyewe, una raha gani mpaka unaimba?
Mke wangu, mbona kila kitu tushakiongea? Alafu kila kitu tushakiweka sawa. Sijui umenielewa? Kipi kipya sasa hapo tena?
Nilichokwambia ulinikubalia mpaka uniambia furaha tunayo.
Kwa hiyo bado una mawazo yako ya kwenda kwa mganga? Sawa, mimi nimekukubalia. Tutaenda huko kwa mganga.
Hapo sawa. Hicho ndio nilichokuwa nakisubiria.
Ila kwa masharti.
Masharti gani?
Kwa mganga tutaenda wote wawili. Na masharti sijui tukifika huko sijui masuala ya mganga akianza kwanza masuala ya hela, mimi hizo hela sina.
Sasa hapo ndio umekubali kitu gani? Yaani umekubali lakini hela hutoi. Unataka hela akatoe nani?
Sio kukubali kitu gani? Unatakiwa kuelewa kwamba ni hivi mganga, yani ukiona tu sasa hivi mganga masuala zaidi pesa zaidi ya 100,000, hiyo pesa haipo. Yaani hiyo pesa haipo kabisa. Na pesa silipi kama hakuna mafanikio. Mafanikio kwanza ndo tunapeleka hela. Mimi waganga ndo najua wapo hivyo. Sijui unanielewa? Nimekukubalia hilo swala lako. Haya, umefurahi?
Yaani mimi naona hizi shida ninazopitia, ungepitia wewe ndio ungejua kwamba mimi nateseka kiasi gani.
Kiukweli wana enjoy sana kwenye mahusiano yetu mimi na wewe. Yaani naweza nikasema mitano tena. Yaani sijui nikwambiaje, ila kifupi nakupenda sana, natamani niongee na Baba Levo. Wabunge wote watoke pale bungeni au Ikulu kule watuachie sisi ili tukakae tuishi tujinafasi na penzi letu.
Nafurahi kusikia hivyo kipenzi changu. Nakupenda sana. Natamani dunia nzima wajue kama nakupenda.
Wow. Na hii itakuwa ni nzuri, na pia nimepata wazo kwenye kutamani wajue ulimwengu. Natamani tubandike mabango pote pa, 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 pa. Tubandike mabango ili mradi watu wajue kwamba sisi ni wapenzi na tunapendana. Ya, hii tuendelee kuenjoy penzi letu. Unajua.
Kwa hiyo mwanangu, umeamua hasira zako uzimalizie kwa dada yangu, si ndio? 200,000 tu mwanangu, wewe na 200,000 na kabati lako unakuja kufanisha thamani ya 200,000 na dadangu. Wewe una akili timamu mchina rafiki yangu wewe? Wewe unafanya nini hapa? Toka, toka. Ah. Unanizuia? Yaani mwanangu mimi namtimua dadangu wewe unanizuia? Hivyo mchina unanichukuliaje? Wewe unanichukuliaje mimi?
Ndugu yangu tusifikie huko kwenye
Mzee wa kabisa unanidai 200,000 tu. Unanidai 200,000 au kabati. Huwezi kufanisha thamani hiyo mimi na dadangu hata siku hiyo moja. Au watu waliosema mimi watakuja kunibaka, mimi nataka nikutafutie wewe wakubake. Tena ukiendelea kumfuatilia dadangu mimi nawatafuta mapema waje wakufanye kitu kibaya.
Sasa yani tufikie huko, mtoto mwanamke mwenzio unamfanyia hivyo abakwe kweli? Ndugu yangu, maneno tuachane nayo.
Ah, kwa hiyo mimi mwanamke sasa. Yaani wewe blaza unajua unadharau sana.
Kiume sisi.
Dada yangu nakukuta umesimama naye kichochoroni alafu distance ambayo mimi siielewi. Alafu saizi tena unakuja kuniambia tena mimi mtoto wa mwanamke, mimi mtoto wa mwanamke mimi. Mwanangu wewe nitakupiga ngumi mshamba. Sasa wewe usipoangalia kabati utalikosa, sawa? Na pesa zako utazikosa, utakuwa umepoteza pesa zako. Mshamba wa TV wewe. Tena ukirudia tena, wewe nitakuonyesha kenge wewe.
Nataka kabati langu.
Kuliko nimekuja hiyo hiyo unanivutia domo, mimi nimekufanya nini?
Sio huyo mwanao.
Kafanyaje?
Anikuta kwenye mambo yangu anaanza kunifuatilia. Mimi sipendi.
Yule naye ana kielele yule. Anashindwa kumfuatilia mwanamke wake yule aliyokosa uzazi, kuto kufuatilia dada yake. Lakini na wewe umezidi. Kitu gani unashindwa kufanyia mambo yako ambayo unafanyia papa? Yule kakako lazima akufuatilie. Mambo yako kufanyia huko, hapa karibu akikuona lazima akufuatilie yule kaka yako.
Sitaki anipangie nifanyie wapi mambo yangu. Mimi kokote nafanya mambo yangu. So anavyoona hivi napendeza na ng'aa, najua mimi napata wapi. Alishawahi kunipa hata shilingi 10 yake mimi hapa.
Aha. Na wewe unagubu wewe, style ishaisha.
Na nikitoka na hapa namfuata huko kwa mke wake.
Wewe jinunishe humo ndani, lakini utakaponunuka jua kuwa kuna hela ya kikoba. Wewe nuna tu. Na kama uko ulikofumwa huko hujapewa hela, leo utajua hela ya kikoba unatoa wapi.
Wifi, mbona niangalia hivi? Kuna shida gani?
Yaani kitendo alichonifanyia mume wako sijapenda. Habari za kuwa kunifuatilia na nikifanya mambo yangu sitaki. Naomba akirudi umwambie sijapenda tabia yake. Yaani ashindwe. Yaani akiniona afanye kama mimi sio ndugu yake kuliko kukaa kuniharibia. Sijapenda.
Ni kitu gani ambacho amekufanyia mume wangu?
Yaani amenikuta kwenye mambo yangu anakaa ananivurugia vurugia tu. Yaani anavyoona naona sawa, sijapenda. Yaani ningemwona Amana, angerudi angekaa ndani na wewe mkae mtafute watoto ili muitwe baba na mama, kuliko kukaa kunifuatilia mimi na maisha yangu. Sitaki. Yaani akirudi naomba ufikishie taarifa.
Sawa wifi, mimi nimekuelewa. Akirudi tu nitamwambia.